Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Utopo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia na kukupepesea habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru kweli daima pasipo kulisahau, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Leo, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Raia Mwema pasipo kulisahau, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Uelekeo, lipo gazeti la Uhuru kweli daima pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Mwanaspoti siku hii ya leo, kuna habari picha za mastaa kadhaa ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na vilabu vikubwa hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo hii ni dirisha kubwa la usajili ambako tayari vilabu vimekwisha kuanza kufanya usajili na kuweza kuboresha vikosi vyao kuweza kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2023-2024. Na habari hii inasema kumekucha Simba Sport Club yaingilia usajili wa Yanga. Kumekucha Simba Sport Club yaingilia usajili wa Yanga. Kutoka ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika jezi namba 6 atumiwa mkataba Mayele akesha na viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Jezi namba 6 ndani ya Yanga atumiwa mkataba Mayele akesha na viongozi wa Yanga Afrika kuweza kumshawishi aweze kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho, lakini bado unaambiwa moyo wa Mayele umeweza kukataa kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika mpaka kufikia leo hii. Unaambiwa dawa ambalo wameweza kumwahidi Fiston Kalala Mayele ni kuweza kumlipa mshahara wa shilingi milioni 34 kwa mwezi, lakini bado mchezaji huyo anania ya kuweza kuondoka na kuweza kutafuta maisha na changamoto nje ya kikosi cha Yanga Afrika katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Kunako kurasa 7 na kurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika njia mpya za Simba Kafu, njia mpya za Simba Kafu hizi hapa, waorodhesha waipa Simba msimu huu mwaka 2023-24 njia kubwa ya kuweza kushinda na kuweza kufika kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linauliza kwa nini mechi zote zichezwe Tanga? Kwa nini mechi zote za ngao ya jamii ziweze kuchezwa Tanga? Ni swali hilo ambalo limeweza kuulizwa na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti linaandika usajili wa Onana ndani ya Man United bila usajili wa Onana ndani ya kikosi cha Manchester United ni balaa. Transfer zone ndani ya vikosi lakini pia vilabu vya EPL huko England inaendelea. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Geita Gold na kocha wa Taifa Stars Kagera Sugar ya ibeba Mbeya City. Katika ukurasa 1 ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti hili la michezo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nickson Kibabage apewa mkataba miaka 3 ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, saini na kuweza kuwa mchezaji wa kwanza kutambulishwa kunako kikosi cha Yanga Afrika katika msimu huu wa mwaka 2023-24, na tayari mpaka sasa hivi Nickson Kibabage ni mchezaji halali wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, kisaini kutokea pale kikosi cha Singida Fountain Gate FC, ndiko ambako ameweza kutokea. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha goalkeeper ambaye pasipo na shaka ukimwona unaweza ukasema yes, hapa goalkeeper ni goalkeeper ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuja kuongeza nguvu kunako safu ya kulinda mlango au kulinda goli, akichukua nafasi ya Beno Kakolanya, lakini pia akiziba kwa muda nafasi ya Aishi Salum Manula akisaidiana na kocha na goalkeeper msaidizi wa kikosi cha Simba Sport Club. Na habari hii inasema Robertino anogesha usajili Simba Sport Club. Robertino anogesha usajili ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Hatua na Brazil mdaka risasi mstaa wapya wa wasiri nyota 7 kwenda Uturuki. Unaambiwa hatua na Brazil mdaka risasi mastaa wapya wa wasiri awatoa sababu za kwenda kuweka kambi Uturuki. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sport Club yabeba medali makombe kusafiri nayo kwenda Malawi. Yanga Sport Club yabeba medali na makombe kusafiri nayo kwenda nchini Malawi. Kutoka ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linasema Yanga Sport Club yamalizana na usajili wa Kibabage kutokea pale kunako kikosi cha Singida Fountain Gate, yampa mkataba wa miaka 3. Yeye afunguka kwamba anafurahi kuweza kuchezea timu ya ndoto yake. Katika ukurasa 6, ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha viongozi wa kikosi cha Azam FC, lakini pia yupo mchezaji mpya ambaye amekwisha kusaini na kuweza kupewa uzi wa Azam FC. Na habari hii inasema Azam FC yasajili beki wa kushoto Msenegal. Azam FC yasajili beki wa kushoto Msenegal. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika mechi ya kirafiki ambako Azam FC watashuka dimbani kuweza kucheza mechi na Nyasa Big Bullet, ambako Young Africa watacheza mchezo wa kirafiki na Nyasa Big Bullet, mchezo ambao watachezwa majira ya saa 10 kamili za jioni siku ya Alhamisi, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Yanga Sport Club kucheza na Nyasa Big Bullet kesho huko nchi ya Malawi katika sherehe za kuweza kusherehekea uhuru wa Malawi. Kocha mpya Yanga amaliza utata ishu ya Lomalisa. Kocha mpya Yanga amaliza utata ishu ya Lomalisa. Katika ukurasa 7 ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bila vipimo vya afya hakuna kucheza ligi kuu msimu ujao. Bila vipimo vya afya hakuna kucheza ligi kuu msimu ujao. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. FIFA waipongeza JKT Queens kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake hapa nyumbani Tanzania. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo siku ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam FC.
Lakini pia pembeni yupo na mchezaji ambaye amekwisha kusainishwa kunako kikosi hicho cha Azam FC, na habari hii inasema nyota wawili wa Senegal watua Azam FC, nyota wawili wa Senegal watua na Azam FC, wapewa mikataba minono, lakini pia wafunguka kuweza kufanya makubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 7, ukurasa 6 na ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya ligi yarekebisha viwanja vyenu. Bodi ya ligi rekebisheni viwanja vyenu, huku Ngoma anukia Msimbazi, Ngoma anukia Msimbazi. Wadai wa Simba Sport Club kuweza kumuiba kunako airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika Terminal 3 ambako awali Ngoma alikuwa akihusishwa kwenda kujiunga na kikosi cha Young Africa. Pasipo na shaka viongozi wa Simba Sport wakaweza kumchukua juu kwa juu kwenda kumsainisha mkataba, na mpaka sasa hivi unaambiwa taratibu za kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba takriban 80% zimekwisha kukamilika. Kunako ukurasa 7 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika mpango wa kuweza kufungua tamasha la ushariki katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bayern kumng'oa Kane, Bayern kumng'ang'ania Kane katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji kutokea kule ligi ya Kongo Max Mpina, na mchezaji huyu anahusishwa kuweza kuwindwa na vikosi vya Simba pamoja na Yanga, na habari hii inasema ni mambo ya usajili, Azam FC ya sajili striker Msenegal, huku Simba Sport Club na Yanga wakiwania mchezaji mmoja Max Mpia kuweza kujiunga na timu zao kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu katika msimu mpya wa mwaka 2023-24. Kutoka ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond Platnumz aanza na My Baby, Diamond Platnumz aanza na My Baby, huku Pochettino aanika mikakati mizito kunako kikosi chake, huku Venus Williams ateleza aumia Wimbledon. Katika kurasa 23 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPL yataka wachezaji kupima afya zao. TPL yataka wachezaji waweze kupima afya zao kabla ya kuweza kuanza msimu mpya wa mwaka 2023-24. Kunako ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha kiongozi wa serikali, na habari hii inasema vita ya madasi na DC hapatoshi, vita ya madasi na madc hapatoshi. Sababu ni kila mmoja kujiona mkubwa na kwa mwenzake, kisa mteule wa rais na waziri mkuu. Kairuki afichua kesi za migogoro kuhusu vigogo hao. Majaliwa waonye kuweza kutunza siri za serikali na kuacha kukesha mtandaoni. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Dr. Mipango ataka elimu ya matumizi ya fedha kwa wananchi. Dr. Mipango ataka elimu ya matumizi ya fedha kwa wananchi. Katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika sababu za walimu kuikumbatia na kuikimbia CWT, serikali yatajwa. Sababu za walimu kuikimbia CWT, serikali yatajwa, huku utekelezaji wa bajeti waanza. East Africa Union wapiga jeki. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vyombo vya habari vyapewa kazi ya Kuweza kuinadi Kiswahili. Vyombo vya habari vyapewa kazi ya kuweza kukinadi Kiswahili, huku Rostam Azizi aomba msamaha Majaliwa watoa kauli. Rostam Azizi aomba msamaha majaji watoa kauli. Na habari nyingine inasema mateso makundi maalum yatozwa bili hospitali. Mateso makundi maalum yatozwa bili katika hospitali mbalimbali hapa nyumbani Tanzania, katika ukurasa 23, ukurasa 7 na ukurasa 12 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hizi zote zimekwisha kuandikwa huko. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako unapata undani wa taarifa hizi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kutoka katika gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari ambayo inasema waziri azionya taasisi za dini. Waziri azionya taasisi za dini, amtaja Zamaridi ukiukwaji wa maadili. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Lissu asema nia ya urais iko pale pale. Lissu asema nia ya kuweza kugombea urais iko pale pale, mbadala wake atawania ubunge, achambua kikao kokotoo cha mafao. Lissu asema nia ya kuweza kugombania urais iko pale pale, asema mbadala wake atawania ubunge, achambua kikotoo cha mafao. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ahidi usimamizi mkali wa matumizi ya trilioni 1.7 zilizotolewa na Umoja wa Afrika. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Robertinho anogesha usajili Simba Sport Club. Katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaji wamvaa Rostam tuhuma dhidi ya koti. Majaji wamvaa Rostam tuhuma dhidi ya koti, huku Majaliwa awapa jukumu madasi kukabili na ushoga. Majaliwa awapa jukumu madasi kukabiliana na ushoga. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Raia Mwema. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Raia Mwema, kuna habari picha hapa ikimuonesha Zitto Kabwe, lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema sakata la bandari limekwisha, sakata la bandari limekwisha, serikali kufanyia kazi maoni ya wananchi, huku wasomi Zitto Kabwe pamoja na Mawazo watoa maoni yao katika sakata hilo. Wasomi Zitto Kabwe watoa mawazo yao katika sakata hilo, huku TPA wizara za ndoa hofu kuweza kufafanua sakata hilo. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Raia Mwema linaandika uchafuzi wa CCM sasa hadharani, wachafuzi wa CCM sasa hadharani. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vigogo upinzani wa uguswa, mzee wa Makamba atia neno. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Raia Mwema Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaji wambana Rostam, majaji wambana Rostam. Katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Raia Mwema linaandika mkuu wa magereza adaiwa kupiga askari, mkuu wa magereza adaiwa kupiga askari. Na habari nyingine inaandika bandari maneno yameonesha rangi zetu, bandari maneno yameweza kuonesha rangi zetu. Na habari nyingine inasema NEMC yahadharisha waishio ufukweni, NEMC yatahadharisha wale ambao wanaishi ufukweni. Katika ukurasa 7 gazeti la Raia Mwema ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Raia Mwema, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza Kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi, lakini pia yupo Rostam, lakini pia yupo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa aonya migogoro ya madasi pamoja na madisi. Majaliwa aonya migogoro ya madasi pamoja na madisi, aweka wazi lakini pia awataka makatibu tawala kutumbua ukubwa wa nafasi zao, huku akemea uvujaji wa siri za serikali kwenye mitandao, awatahadharisha kuwa walipo serikali ipo inaona. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rostam aonesha ukomavu akiomba radhi chama cha majaji na mahakama. Rostam aonesha radhi ukomavu, aomba radhi chama cha majaji pamoja na mahakama, akili kuteleza akiwa ni lengo la kujiweka katika kufafanua zaidi juu ya uwekezaji, huku aonyesha kutambua na kuweza kuheshimu hadhi ya wajibu wa kikatiba wa mahakama. Katika kurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Washiriki wa maendeleo waanza kuchangia bajeti ya mwaka 2023/24, huku Profesa Mkenda aadhirishwa na maendeleo ya mradi wa S-Trip. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika CCM yaanza kampeni za uchaguzi kata ya Njaro Same. CCM yaanza kampeni za uchaguzi kata Njaro huko Same. Katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia aishukuru EAU bilioni 40 na 455 za miradi. Samia aishukuru EAU bilioni 455 za miradi, apongezwa kuweza kuongezeka biashara iweze kukomboa mikopo ya TADI TBI pamoja na kuipa TBBT. Lakini pia serikali yapata bilioni 140 nyingine kuweza kusaidia bajeti ya mwaka 2023/24. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wazara wapongeza viwango vya weledi TSN. Wizara yapongeza viwango vya weledi TSN, huku Majaliwa atoa maagizo utendaji wilayani. TRA yamshukuru Rais Samia kwa kuweza kukusanya trilioni 24.3. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rostam aomba radhi chama cha majaji pamoja na mahakama, huku serikali yaonya taasisi za dini usajili na maadili. Katika ukurasa 7 gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali nyingine yaua wanne wa familia moja, huku bei ya petroli dizeli yashuka. Dr. Mipango apelekeni huduma za kibenki vijijini. Dr. Mipango asema pelekeni huduma za kibenki vijijini. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema mageuzi makubwa sekta ya kilimo na ujenzi. Mageuzi makubwa sekta ya kilimo pamoja na ujenzi, yaandaliwa historia ya ujenzi wa majengo ya Ikulu mapya Chamwino na Dodoma, yaingia ushirikiano na Wizara ya Kilimo, utekelezaji wa miradi mbalimbali, la imarisha uzalendo, ujasiri na kuweza kuongeza hali ya kujitegemea kwa vijana. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ubinafsishaji wa bandari ulianza enzi za Nyerere. Ubinafsishaji wa bandari uliweza kuanza enzi za Nyerere. Wadau wasema ulianza tangu enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kampuni ya Ami ilipokodishwa bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Kigoma. Boda ya DKSA ambao ni kampuni binafsi ambayo iliweza kukodisha sehemu ya bandari kuhudumia na makontena. Lakini pia mwaka 1972 washangaa waliweza kuibuka na kuweza kutoa hoja ya bandari kuuzwa wakati wanajua ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani, japo bandari iliweza kukodishwa, lakini pia watu waliweza kuzusha kwamba bandari imeuzwa ili hali hiyo bandari iliweza kukodishwa kwa muda. Kunako ukurasa 7 ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka 60 ya JKT, mambo makubwa yataja, lakini pia apongezwa kuweza kufanya makubwa katika ukurasa 22 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uchumi wa bluu kuimarisha maeneo ya pwani ya Zanzibar katika ukurasa 7 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema utekelezaji wa bajeti EAU yaunga mkono Samia. Utekelezaji wa bajeti East Union yaunga mkono Samia, ya saini mkataba wa mitatu ya bilioni 455. Dr. Samia akoshwa na ushirikiano ambao wameweza kuonesha katika ukurasa 7 wa gazeti la Tanzania Leo, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tu ya enzi mazuri ya mtega Samia, tu ya enzi mazuri ya mtega, kauli ya Dr. Rais Samia. Lakini pia Rostam Aziz aomba radhi kwa kauli niliyoitoa, nilitereza. Rostam Aziz aomba radhi kwa kauli aliyoitoa, alifunguka kwamba aliweza kutereza. Lakini habari nyingine inasema Dr. Mpango ataka huduma za kibenki zifike vijijini. Rais Samia adhinia kufuta tozo za miamala ya simu, huku TRA ya kusanya shilingi trilioni 24, ufanisi wa asilimia 97.4 waongezeka. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema EAU yaunga mkono kasi ya Rais Samia, Suluhu Hassan yapiga jeki bajeti kuu mabilioni ya fedha huku yachangia miundombinu, lakini pia saini mikataba mitatu yenye thamani ya shilingi bilioni 4.55 katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika mashirika yasiyo na ya kiserikali ya onyo, mashirika yasiyo ya kiserikali ya onyo, huku TRA yaja na teknolojia ya kutambua bidhaa feki. Katika ukurasa 7 gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kigoma kupata magari 17 ya kubebea wagonjwa. Kigoma kupata magari 17 ya kuweza kubebea wagonjwa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Miaka mitatu ya Dr. Tulia ilivyoleta mabadiliko jiji la Mbeya. Miaka mitatu ya Dr. Tulia ilivyoleta mabadiliko katika jiji la Mbeya. Katika ukurasa 12 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Uelekeo linaandika Yanga na Simba mambo yako freshi, tetesi za usajili, lakini pia vita ya usajili ya pamba moto kunako vilabu hivyo. Katika ukurasa 21 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Uelekeo katika ukurasa wa mwisho ambako huwa Ikiandikwa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo katika ukurasa wa michezo na burudani. Kuna habari picha hapa ikionyesha vikosi vya Simba lakini pia vikosi vya Yanga. Habari hii inasema Yanga na Simba kumenyana mkwakwani, Yanga na Simba kumenyana mkwakwani, lakini pia vita ya usajili katika vilabu hivyo ya pamba moto, huku Yanga Afrika yamshusha Nickson Kibabage na Simba Sport Club kumtambulisha mchezaji wao wa kwanza majira ya saa 7 kamili za mchana siku hii ya leo. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Geita Gold ya mtema Mjapani wao, Geita Gold ya mpiga chini Mjapani wao Andri Muthi, mimi bado bora. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Filamu za Kitanzania sasa kwenye ndege, filamu za Kitanzania sasa zinapatikana kwenye ndege. Na Steven Gerrard huyo Saudi Arabia. CRDB Benki yatoza punguzo kadi za wanachama. CRDB Benki yatoa punguzo kadi za wanachama, huku Mike Kalambi kujibudi Dras Method vs Congo. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo limewepo chini ya video hii na limeweza kuandikwa kwa neno jekundu. Tafadhali bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utahakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa, habari, lakini pia update zote ambazo zinakuwa zikiwekwa hapa kunako channel ya Sanga TV. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza kusema hii ni tamati ya safari ya dakika 30 katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Nahodha wako Martin Sanga, sauti ya Baba Paroko. Nataka ning'oe nanga mpaka kufikia hapa, sina la ziada. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.